Ndoto ya Cristiano Ronaldo ni kufunga magoli 1000, lakini ndoto yangu mimi hapa kupitia hapa Data Sports TV ni kuhakikisha mashabiki na watazamaji wa Data Sports TV mnaelimika na si kubaki kuburudika tu kuhusiana na masuala mazima ya mpira wa miguu. Leo hii tunaenda kuangalia eneo ambalo watu wengi wanasikia tu linatajwa, lakini pengine labda hawajui kazi yake ni ipi na nini ambacho kinafanywa katika eneo hilo. Nalo si jingine ni technical director ama mkurugenzi wa ufundi. Na moja kwa moja tunaenda katika klabu ya Young Africans, yale ambayo yanazungumzwa ya kwamba aliyekuwa kocha wa KMC Moalin huenda yeye akawa technical director wa klabu ya Young Africans. Je, cheo hichi kilishawahi kuwepo ama nini ambacho ataenda yeye kukifanya? Sasa twende moja kwa moja kujua ni kazi gani ambayo yeye ataifanya ama technical director ni nani. Lakini yule ambaye atatupitisha huko ni Geoffrey Mwamnyanyi, nipo naye hapa, lakini kabla sijazungumza naye, asante kwa Tanais Pool Table, mabingwa wa kutengeneza pool table, anapatikana Mabibo Hostel. Chukua namba yao simu, wasiliana nao ili nawe uweze kujua ni namna gani unaweza ukapata pool table ambalo linatengenezwa na Tanais. Brother Geoffrey Mwamnyanyi,
Yusuf Katalambula, Mungu mwema asilalamike.
uko vizuri? Yes. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanaviongea lakini pengine labda hawavijui ni pamoja na wale viongozi ambao hatuwaoni kwenye pitch.
Naam.
Mtu ukimuuliza mchezaji atakwambia kazi zake, ukimuuliza kocha atakwambia, lakini hawa ma technical director, ma managers na kadhalika, watu wamekuwa wanapata ukakasi. Sasa tutumie platform hii kuelimisha ama kuwajuza kuhusiana na kile ambacho wengi wanajiuliza lakini pengine hawajui majukumu yake. Tuanze moja kwa moja kujua technical director ni nani kwenye masuala mazima ya mpira wa miguu.
Ningekuwa bado ile zamani ningejibu jibu moja tu, ni mtu.
Yes.
Okay, technical director, jina lake au hiyo nafasi yake, hiyo status yake inabeba nguvu ya maelezo ya majukumu yake.
Yes. Okay.
Hapo kuna maneno mawili, kuna neno director na neno technical.
Technical, yes.
Unapozungumzia technical unazungumzia uwezo wa kiufundi ambao utasaidia kutengeneza au kujenga uwezo wa kiutendaji kwenye timu ambayo mtu huyu anafanyia kazi. Unaposema director, maana yake unazungumzia mtu ambaye anaongoza kwenye hilo eneo, ama unazungumza anaongoza kwenye hiyo taasisi, hususan kwenye kipengele ambacho anakifanyia kazi. So ukiyajumlisha technical and director ndio unampata huyu technical director. Kwa hiyo huyu ni kiongozi au muongozaji wa masuala yote ya kiufundi ndani ya taasisi.
Yes. Na
Sasa taasisi ipi tunaizungumzia hapa? Ni taasisi ya mpira wa miguu.
ya mpira wa miguu.
Wako ma technical director ambao wanaweza kawepo kwenye masuala mengine ya taasisi nyingine.
Okay.
Kwa mfano labda kuna watu ambao wanashughulikia masuala ya muziki, kwa maana nazungumza kwenye sayansi.
Science.
Kuna watu wanashughulikia sijui umeme, kuna fanyaje. Kwa inawezekana akawa ni director kwenye hilo eneo, lakini akawa kwenye eneo la kuwa kwenye eneo la technical.
Yeah.
Sasa tunapomsema technical director kwenye football, nazungumzia huyu ni mtu ambaye anaangalia au anashughulikia masuala yote ya kiufundi yanayohusiana na club husika.
Yes.
Kwa hiyo tukisema kwenye eneo la scouting tunamgusa yeye technical director.
Okay.
Tukiangalia structure ya team tunazungumza technical director.
Yeah.
Tukiangalia planning ya team tunazungumza technical director. Tukiangalia falsafa ya team tunamzungumza technical director. Tukiangalia vision na mission ya club tunamwangalia technical director.
Direct.
Tukiangalia technical bench pamoja na ubora wao tunamwangalia pia technical director. So huyu ndio mtu ambaye jambo lolote lile la timu likiharibika kiufundi, hasa kwenye structure ya uongozi pamoja na kwenye pitch, yeye ana nafasi ya kuanza kuulizwa kwanza kwamba bana, wewe tulikuuliza tunahitaji mwalimu ambaye atakuja kuimplement falsafa ya timu yetu.
Yes. Yes.
Kwenye eneo hilo ukatuambia yule anaweza kufaa kwa sababu umemwangalia technically, una hilo jicho la kiufundi la kujua huyu anaweza kufanya kitu. Kwa nini huyu mwalimu uliotuletea hajafanya ABCD?
Yes.
Ulituambia kwamba tukifanya usajili, fanya usajili wa age fulani wenye tabia fulani za kiuchezaji. Kama unazungumzia viungo, basi tunataka viungo ambao wao watakuwa wanacheza direct, lakini kumbe timu yetu sisi ni inacheza entertainment football.
Yes.
Kwa hiyo tunahitaji zile B zote hasa kwenye eneo la ball balance na ball brain iwe kwa sehemu kubwa. Wewe umetuletea wachezaji ambao ni runners. Kwa hiyo umetuharibia nguvu ya falsafa kwa sababu ya kutoona vitu technically.
Kwa maana zile technicality zinazohitajika kuja kwenye timu wewe hukuziona kwa usahihi.
Yes. Kwa sahihi.
So tunamwangalia mtu ambaye ndio muhimili wa engo ya kiufundi kwenye timu, kuanzia kwenye structure ya management mpaka kwenye eneo la pitch ambapo majukumu yanayotoka kwenye malengo yanakwenda kutekelezwa kupitia technical bench na wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye timu husika.
Yes. Yes. Awali nilivyosikia technical director nikasema nataka nisomee niwe technical director. Lakini kwa ulivyofafanua inaelekea kuna sifa natakiwa awe nazo, hasa masuala mazima ya kiufundi kama coach hivi na kadhalika.
Yes.
Pengine labda ni sifa gani ambazo anatakiwa kuwa nazo technical director?
Technical director lazima awe kwanza awe na elimu ya uongozi wa mpira wa miguu.
Hapo
Hilo ni eneo la kwanza ambalo lazima awe nalo, kwa sababu huwezi kutengeneza structure ya club kwenye eneo la technical kama wewe mwenyewe haujui hata management ya mpira imekaaje.
imekaje?
Hiyo mosi. Cha pili lazima awe na coaching ability na skills, coaching knowledge, uwezo wa coaching, wa kucoach, uwezo I mean ujuzi wa kucoach lazima awe nao. Hauwezi ukazungumzia ubora wa mwalimu ukajua okay, huyu mwalimu ni developer au ni utilizer, ni mwalimu ambaye ni mtumiaji au mwalimu ambaye ni mwendelezaji, kama wewe mwenyewe hauna hilo jicho la kuelewa au maarifa ya kujua walimu wako katika kategori zipi. Lakini vile vile huwezi ukapewa hiyo nafasi ya kuwa technical director kama huna jicho pia la kujua hata tabia za huyu mwalimu unayemleta na tabia mama za timu yako zinatakiwa zishabiane kwa namna gani.
Yes.
So hayo mambo mawili yanahitaji kuwepo ndani ya technical director. Lakini cha tatu ni ubora wa kuwasiliana kwenye management pamoja na technical bench. Ubora wa kuwasiliana huu ndo unatengeneza ile fluidity, ule mtiririko wa kutoka juu kuja chini kwenye eneo la kimajukumu. Yaani leo kama technical director hawezi kuwa na nguvu ya kuwasiliana na technical bench kuzungumza yanayohusu ufundi ndani ya timu, maana yake huyo hafai kuwa technical director.
Yeah. Direct.
Lakini technical director pia lazima at least uwe uwe uwezo wa kuona mbali kidogo.
Okay.
Yaani leo timu kama inapitia changamoto, reshuffle ya timu itategemeana pia na jicho la technical director. Kwa mfano tukisema technical director atasimamia, atakuwa anaangalia structure ya timu.
Yes.
Maana yake ataangalia senior team, ataangalia youth team, ataangalia mpaka chini timu za watoto kama zipo kwenye mfumo wa klabu husika.
Okay.
So falsafa itapaswa kuwa kwenye nguvu ya kurithishwa. Unaona kwa mfano ilivyokuwa La Masia, eh?
Yes.
Yaani unaona kabisa huyu mchezaji akitoka hapa sasa hizi anakwenda kuingia kwenye nafasi ya fulani ambaye anamaliza muda wake, anachoenda kuofa hakiondoi DNA ya timu.
Sahihi.
So technical director anapaswa kuwa na huo uwezo wa kuona ni nani ambaye anapaswa kufuata kwenye DNA ya timu kwa mtiririko ambao umewekwa kwenye mfumo wa structure ya timu. Technically pamoja na kwenye eneo la management.
Yes.
Kwa hiyo huyu ni mtu muhimu sana ambaye club kama club au taasisi kama taasisi inapaswa kumpata ili kuwa na uhakika wa muhimili wa timu kwenye ukuaji kuanzia kwenye management mpaka kwenye pitch.
Kwa nature ya soka letu la Tanzania, nafasi hiyo sidhani kama mgeni ataiweza. Wewe unaonaje?
Bado tuna safari kubwa sana ya kufanya mpira kuwa professional. Si kwamba hatujafikia kuwa na vilabu ambavyo vinaendeshwa katika professionalism kubwa, lakini bado kumekuwa kuna mwingiliano mkubwa wa watu kutokujua yeye anaanzia wapi, anaishia wapi na anatakiwa kufanya nini ili kitu gani kitokee. Yaani unaweza kuwa na technical director lakini hata hiyo nguvu ya kupokea ushauri wake wewe mwenyewe ambao uko kwenye hilo eneo kama rais wa klabu au mwenyekiti hauna. Yaani kuna wakati ambao unamwangalia mwalimu wako uliyemwajiri mwenyewe unamkosoa, huyu mbona anamweka namba 2 huyu? Ah, hapana hapana. Yaani
Yes.
bado huo weledi kwenye soka letu una shida. Na ndio maana mpaka sasa hivi timu zetu zinashughulikia matokeo, hazishughulikii kizazi cha mpira.
Sahihi.
Yaani ukimwambia mtu mwajiri mwalimu, atamwajiri mwaka mmoja au miaka hii miaka miwili.
Mimi.
Lakini tukiangalia kwenye football tunasema Timu ambayo inataka kupata mafanikio, kwa mfano kuchukua labda ubingwa wa ligi husika, wanahitaji kuwa na timu ambayo imekaa pamoja angalau misimu hii miwili kwa ajili ya kutengeneza nguvu ya mawasiliano, zile chemistry, non-verbal communication, mutual intelligibility kati ya mchezaji na mchezaji, vyote vinaingia ndani ya misimu miwili.
Yes. Miwili. Yeah.
Lakini vile vile cohesive plan ya mwalimu itategemeana na anavyobadilisha eneo la udhaifu kutengeneza nguvu kwa kadiri misimu inafanyaje inavyokwenda. Yaani leo ukinipa timu mimi, kwa sababu umeshasajili na usajili umefungwa, nikicheza msimu huu nitajua wapi na wapi panavuja niongeze.
Yes.
Ninapoingiza msimu huu, manake ninapoleta kuchukua usajili wa msimu unaokuja kuingiza wachezaji wapya hapa, nimeshaangalia wale ambao ni imara ninao, wale ninaotoa ndio wenye udhaifu na nachukua wengine imara kuja kuingiza hapa.
Yeah.
Sasa kipindi hiki ambacho nilikuwa na timu kwa msimu mmoja, nikiwa naiangalia timu yangu kupata umbo la jumla la ufanisi, asikufanikiwa kupata ubingwa kwa sababu nilikuwa nafanya observation analysis, analytical analysis ya wachezaji wangu.
Yes. Yeah.
Wewe kama management haujaniamini kwa sababu sijatoa ubingwa, unafanyaje? Unaniondoa.
Unaniondoa.
Hatujafikia nafasi ambayo tulikuwa tunaitaka. Mpira hauchezwi namna hiyo. Na huwa napenda kutoa mfano wa Jurgen Klopp, Liverpool.
Yes. Liverpool. Yep.
Alipoingia sasa, jamani, mimi kwanza angalau nipe misimu miwili mingapi? Mitatu.
Mitatu.
Ndio niweze kufanyaje? Nipate momentum yangu. Pep Guardiola, Man City, hivyo hivyo. Hakuna shortcut kwenye sayansi ya mpira wa miguu.
Wa miguu, yes.
Sasa sisi kwa sababu ni result oriented, tunataka nimemsajili leo Katalambula kama mshambuliaji, akiingia kwenye timu yangu aweke 10 plus hapo hapo, haviendi namna hiyo.
Sahihi.
Anaweza akaenda hivyo kama anaweza kuadapt haraka haraka, lakini anaweza kufanya hivyo kama uwezo wake ni mkubwa na timu anazocheza nazo kwenye haya maeneo yana wachezaji ambao ni dhaifu, akafunga. Lakini ukienda kwenye ligi ambazo zimekomaa, kwa mfano sasa hivi tunazungumza NBC Premier League, ni ligi ambayo inatengeneza nguvu ya ushindani kwa sababu ya madaraja ya wachezaji ambao wanasajiliwa mpaka kwenye timu ambazo ni mid table. Kwa hiyo unaangalia wangapi wanaweza kumudu kuwa na technical director na bado wakawasikiliza wasiwaingilie kwenye majukumu yao, inakuwa ni ngumu sana.
Yes.
Kama ma CEO wa vilabu wanaingiliwa, na ukimleta technical director itakuwaje? Kwa sababu mtu anakuambia bana, technical director atakwambia mimi napendekeza tusajili wachezaji wenye umri wa miaka 17, sio?
Yes.
Kwa ajili ya kuangalia misimu mitatu inayofanyaje inayokuja, tutakuwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa, lakini vile vile tunaweza tukaimarisha uchumi wa club kwa sababu hawa wachezaji wenye vipaji vikubwa tukiwauza timu itapata nini? Itapata manufaa.
Manufaa.
Umemsajili mchezaji kwa mfano kwa shilingi milioni 80, sio?
Yes.
Lakini ndani ya misimu mitatu akakuwa, timu kubwa zimemuona zikaleta milioni 500. Maana yake ume minimize cost, ume maximize profit.
Yeah.
Sehemu ya kazi ya jicho la technical director. Lakini je, wakati kipindi hiki huyu mchezaji anakuwa, club iko tayari kumvumilia makosa yake ili aje kuwa mtu sawa sawa mbele ya safari?
Sahihi.
Kwenye timu kama Simba na Yanga hilo jambo alifanyaje? Haliwezekani, kwa sababu wao wanashughulikia chakula kilichopo mezani.
Haiwezekani. Mezani.
Swala masuala ya kupika, pikeni jikoni. Na ndio maana wanaruhusu vilabu ambavyo ni mid table wawapikie alafu waenda kuchukua.
Yes.
Simba na Yanga wanachukua cream za timu zingine.
Nyingine, yeah.
Umemwona sijui Mzamiru Yassin amewaka Mtibwa Sugar, umefanyaje?
Umemchukua.
Umemchomoa. Umemwona sijui Mudathiri amewaka, amefanyaje? Umemchomoa. Baka sijui kawaka nani Zanzibar, amefanyaje? Umemchomoa.
Umemchomoa.
Kwa nini? Kwa sababu wao wanashughulikia wale ambao wameiva. Yaani wao wanaangalia galactical elements ndizo wanafanyaje? Wanazichukua wanazileta ndani ya club. So technical director ni muhimu sana kwenye vilabu kwa sababu ndio amebeba nguvu ya maendeleo ya club kwa ujumla.
Yes.
Lakini kwa maana vilabu vyetu nguvu ya weledi na professionalism ambayo mpaka saizi hatujafikia kwenye ile asilimia hata 60 70, inaweza kawa ni cheo ambacho kipo na mtu yupo anapokea mshahara, lakini ufanisi wake ukawa ni mdogo sababu ya mwingiliano wa viongozi wengine.
Yes, brother, shukran sana.
Karibu sana.
Yes, kile ambacho kinazungumzwa ni kwamba kocha mpya wa klabu ya Young Africans amesema yeye atakuja na jopo lake zima, kwa maana benchi lake la ufundi atakuja nalo. Kwa maana hiyo basi Moalin huenda yeye akawa technical director. Sasa tayari tumekupa elimu hiyo, technical director ni nani, anafanya kazi gani na pia ana sifa gani. Wewe dondosha komenti yako hapo chini. Je, unadhani Moalin ataweza hiyo kazi? Binafsi mimi naamini kazi hiyo kumleta mtu ambaye si raia Kitanzania itakuwa ngumu sana, kwa sababu kuna baadhi hata ya viongozi nao wanaingiliwa kwenye majukumu yake. Lakini wewe pengine labda kuna vingi ambavyo unavijua, dondosha komenti yako hapo chini. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye brother Geoffrey Mwamnyanyi. Nyuma ya kamera ni Brian James, lakini Kiswahili sahihi ambacho nataka nikijue, aliyekuwa nyuma ya kamera anasema ni nyuma ya kamera. Hapa nyuma tuna tuzo yetu. Tunasemaje, nyuma ya nini ama mbele ya kamera?
Wewe Ndio uko mbele ya kamera na hii tuzo iko nyuma yako.
Ndio. Okay.
Yeye huyu yuko nyuma ya kamera. Kwa hiyo usijihusishe kati ya mahusiano ya wewe na yeye wakati unazungumzia mahusiano kati yake yeye na kamera.
Asante sana. Bye bye.